Mwanamke atamlinda mwanamume. Sasa walinzi ni wauaji. Akikorofisha sira zikishafika sema kinako lipotelee huko, na kweli arudi. Unajapo kaumizwa mpaka fikia mwisho. Wanakufa kuliko wanawake sasa. Lakini shida ni mapatilizo. Wanaume hapo kwenye ndoa, inua mikono juu mlioko hapa ndani. Wanaume ambao una mke, inua mkono. Ni wengi. Sasa uangalie sio katangulizwa, maana hawa mama wana agenda ambayo sio nzuri. Mungu asaidie sana. Kwa hiyo kuna namna ya kujua gharama iliyokuwepo kwenye ndoa. Kuna athari nyingi ambazo zinatokea, lakini hatujui vyanzo vyake vimetokea wapi. Mungu atusaidie sana. Tusaidie mbele, andika. Kuna adhabu ya zinaa ndani ya familia kwa kosa la baba au mama kuzini na wake au waume za watu. Kuna adhabu za zinaa ndani ya familia kwa kosa la baba au mama kuzini na wake au waume za watu. Samueli wa pili 12:7-12. Kuna adhabu za zinaa ndani ya familia kwa kosa la baba au mama kuzini na wake au waume za watu. Samueli wa pili 12:7-12. Na Mungu anasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta wa mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Daudi, naam, nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako. Nikakupa nyumba Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemua huyo kwa upanga wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshia uovu katika nyumba yako, nami nitawapa wake zako nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli, mbele ya Israeli wote, mbele ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni adhabu inaenda kwa Daudi. Angalia tulikotoka hapo nyuma kidogo. Ayubu akasema, kama nimeenda kuzini mke wa mtu, basi mke wangu akazini na mume mwingine. Sasa Daudi ameua mwenye, amechukua mke wa mtu amezini naye, amempa mimba, na baadaye akamuua mwanamume ili kuficha ile mimba. Mungu anamtokezea hapa, Daudi, umefanya hili jambo, sasa naleta adhabu nyumbani kwako. Cha kwanza, nitakuondokeshea uovu kwenye nyumba yako. Akaambiwa cha pili, nitatwaa wake zako na kumpa jirani yako, naye atalala nao mbele ya jua hili, mbele ya Israeli. Wale wake wamezini wanakosa gani? Kinachotafutwa ni kisasi cha Daudi.
Mungu analipa kisasi kwa Daudi kama alivyoenda kwa mke wa mtu na mumewe akaumia, anatakiwa na yeye ahisi maumivu yale yale. Na kweli ikatokea, mwanaye wa kuzaa mwenyewe akazini na wake zake mbele ya watu. Wale wanawake wanakosa gani? Haikuwa hawana kosa, lakini kosa la mwanamume limesababisha wamama watu wadhalilike. Akaambiwa, ulifanya kwa siri, sasa mimi nitafanya kwa wazi. Mara nyingi wasikia mwanamume kafumaniwa, inawezekana ni mkewe alizini kwa siri, adhabu alipokea mwanamume anafumaniwa naye mchana kweupe, ili mwanamke ahisi kile ambacho alikifanya kwa mwanamke mwingine, naye mume wake anafumaniwa. Lakini kuna wanawake wanafumaniwa lakini kufumaniwa kwake si kosa lake, ni kosa la mmewe alizini na mke wa mtu. Sasa na yeye analipizwa mchana kweupe mbele za watu. Anaambiwa ulifanya kwa siri, lakini mimi nitafanya peupe. Sasa kuna watu wanazini kwa siri, lakini kuna siku asiyotawekwa mchana kweupe. Kila mtu anasema ha ha ha. Mungu asaidie sana. Agano la zinaa na adhabu, zinaa na adhabu, na ile zinaa ni pana, lakini akamwenda kuondokesha uovu kwenye familia. Ukifuatisha utaona mtoto wa Daudi anambaka mtoto wa Daudi. Watoto hawana kosa. Adhabu ya baba inapiga mke, inapiga na watoto, wanabakana wao kwa wao nyumbani. Tushasikia sana kwamba kaka kampa mimba dada. Sasa mpaka mimba itokee, kuna safari ishakuwepo, lakini tunastuka sababu ya mimba. Ujue kuna mapatilizo ya zinaa, watoto wanalipia kila ambacho baba alikifanya kwa wake za watu, mama alikifanya. Wangapi wamesikia wana ndugu wamezini wako wao? Walishasikia kwamba kuna watu wamezini wao wenyewe, wanafamilia wako wao. Haya ni mapatilizo mpendwa. Sasa niambie wewe, kwako ni aina gani mapatilizo ambayo yanakufuata njiani? Sasa unaweza kana mlango kazini hapo kasema limezidi. Watoto wako nao je? Sasa wewe sawa, uko tayari kulipia watoto je? Utastahimili ukisikia wamepeana mimba hapo hapo ndani? Utastahimili? Lakini adhabu ni adhabu. Sasa haya magano zina yanajifunua. Sasa Mungu kuna saa anapatiliza, anatoa adhabu. Sasa adhabu ikija haichagui. Heza kapita kwako, ako watoto wako wajukuu. Kuna vitoto vingine ni vizinifu. I see. Yani huwezi ukatolea mfano. Lakini unamwona mwana kwamba mama, huu sio shida, sio yake. Unaambiwa afuatilia ukoo wao. Ni wazinifu. Katoto kanaibuka ni kazinifu, sio kazinifu, ni kasherati kakutosha. Yaani mwanaume akipita mbele yake ni presha inapanda, sija akaniulizia habari gani, na anajitahidi auliziwe, na kila auliziwe sketi zinapungua, zinakuwa fupi, zinakuwa fupi, zinakuwa fupi. Akiona auliziwe kitovu navyo vinabadilisha, zinani zinapanda panda, kitovu kiwa wazi. Akiona haiwezekani anatongoza mwenyewe. Kaka, nimekupenda ise nimekuzimia. Nikasichana, yani macho ni makavu kama kamba. Haka naibu. Hasa haka kapo kwenye mapatilizo, kapo kwenye adhabu ambayo sio ya kwake. Sasa hebu tulia kidogo sahihi. Hebu piga picha mume wako.
Unajua amezini mara ngapi? Piga tu picha mume wako, unajua amezini mara ngapi? Alafu piga picha baba yako, zile kesi ambazo zimefika nyumbani ni ngapi ambazo zinajulikana? Sasa kuna zile za siri, lakini zile ambazo zimefichuka, ambazo zimejulikana kabisa kwamba kazini ni ngapi? Alafu uko hapo unataka tu mambo yaende kirahisi rahisi, upo kwenye adhabu. Upo kwenye, kuna watu wanajua kwenye ndoa hawana amani, lakini anatumikia adhabu ya baba yake, anapigizwa, lakini kosa sio lake. Sasa leo iko neema mbele za Bwana, leo iko neema ya toba mbele za Bwana. Haleluya! Kama unajua mumeo alishachepuka, leo ng'ang'ana kama kuhani, ambia Bwana, adhabu iko malangoni pangu. Unaweza hata ukang'ang'ana ukabakwa siku ili adhabu itimie. Hata Tamari alibakwa ise, aliyasema nang'ang'ana, lazima nitakuwa na amani mpaka niolewe. Adhabu ikasema hatuangaliwe ni bikira, utabakwa. Tutasoma kama nataka tusome. Tamari alibakwa ili adhabu itimie. Unaweza ukawa uko sasa, mami, kwa kweli siwezi. Sasa kama adhabu ipo, utakuta siku upo shambani unapiga mayowe, alafu mayowe yanaisha, hakuna msaada. Kumbe upo kwenye adhabu, unalipia kila ambacho baba alikifanya. Lakini unaweza ukapigwa na kansa ya kizazi, lakini unalipia adhabu ya baba. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako, tumwabudu Mungu aliye hai. Tunatamani tembele za Bwana leo, tuna maombi ya toba ya maombolezo mbele za Mungu wetu aliye hai. Iko neema ya Mungu kutusaidia jioni ya leo. Tumwabudu Mungu, tumwabudu Mungu wetu aliye hai, tumwabudu Mungu aliye hai. Ni saa ya toba mbele za Bwana, ni saa kila mtu ng'ang'ana binafsi. Hii ni kesi yako, sio mhubiri, sio kesi ya mwalimu, ni kesi yako. Unajua maisha ya familia yako, unajua maisha ya kwenu. Hii ni saa kung'ang'ana binafsi mbele za Bwana, ili Bwana achilie rehema zake, Bwana achilie fadhili zake. Fadhili zake ni njema kuliko hai, na uaminifu wake ni ngao na kigao. Ni huruma zake tu kwamba tuangamie, wala rehema zake hazikomi. Ziko rehema katika siku ya leo. Utukufu ni wako. Haleluya. Sogeni mbele tunapomwabudu Mungu. Hii ni saa maombi ya toba. Tunapomwabudu Mungu ni saa kujiachilia kwa toba mbele za Bwana. Ni saa kujiachilia toba. Kama ni binti, una nafasi ya kuachilia toba kwa ajili na wazazi wako. Kama ni mwanandoa, achilia toba kwa ajili ya wanandoa. Vuta picha ya kwenu, utapata nafasi ya kuomboleza mbele za Bwana. Wanaifuatilia kwenye njia ya mtandao, ungana nasi kwenye maombi saa hii, ungana nasi kwenye maombi saa hii.
Bwana alipandisha maombi haya, hebu maombi yatoke moyoni mwako, roho yako iseme, moyo wako useme, maana Mungu anasema nirudini mimi nitawarudia ninyi. Sema, ee Mungu Baba, katika damu ya Yesu ninausogelea msalaba, msalaba wa Kalvari ulioleta upatanisho kati ya nafsi zetu na wewe Mungu. Nimesikia habari njema jioni ya leo, nami ninaogopa, ninaogopa e Bwana, kwa sababu ya adhabu yako na mapatilizo yako yaliyo juu yangu kupitia maisha yangu, kupitia wazazi wangu, kwa vizazi vinne tulifanya maagano ya zinaa kwenye madhabahu za miungu migeni, na hayo maagano ya zinaa yameachilia mfumo wa zinaa, na tukatoka tukazini na wake za watu na waume za watu, na hasira yako ii juu yetu kwa ajili yetu na baba zetu na mama zetu na watoto wetu. Daudi adhabu yake ilipiga wake zake na watoto wake. Ee Mungu aliye hai, ninaomba toba leo juu ya adhabu ya baba yangu na adhabu ya mama yangu, ambayo hiyo adhabu mimi ninailipia. Nimepigwa na hasira yako katika mahusiano yako, mazuio yako, magonjwa yako, mateso kwenye mahusiano, kwenye familia, ni kwa sababu tumekutenda dhambi sisi na baba zetu, sisi na mama zetu tumetenda dhambi, na ee Bwana unalipa kisasi. Wapo akina mama walilia machozi mbele zako kwa sababu ya watu ambao waliingilia ndoa zao, na haya machozi yamefika mbele zako, unalipa kisasi, na hicho kisasi ki juu yangu na familia yangu. Leo ninaomba toba juu ya machozi ya yule mwanamke, juu ya machozi ya yule mwanamume aliyelia mbele zako kwa sababu ya mwanafamilia yangu aliingilia ndoa yake. Leo ninasimama mbele zako kwenye nafasi ya ukuhani, ninaomba nirehemu, ninaomba niachilie, naomba damu ya Yesu inipatanishe na nafsi yako. Naomba damu ya Yesu inipatanishe nawe Mungu, maana nimefarakana na wewe Mungu, na mkono wako umeelemea juu yangu kwa adhabu. Leo ninarudi, nimesikia habari njema na maonyo yako na makemeo yako, nami ninarudi kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba. Ninakuja na uovu wangu na uovu wa baba yangu na Uovu wa mama yangu na uovu wa mwanandoa ambao tumeufanya, na kuvuta mapatilizo, na kuvuta mapatilizo katikati yetu.
Na uovu wa mama yangu na uovu wa mwanandoa ambao tumeufanya, na kufuta mapatilizo, na kuvuta mapatilizo katikati yetu.
Ee Mungu, najiachilia kwenye madhabahu yako, kilio changu na maombolezo yangu yakafika mbele zako, ili unirehemu na hasira yako na ghadhabu yako iondoke juu yangu na familia yangu.
Ee Mungu, najiachilia kwenye madhabahu yako, kilio changu na maombolezo yangu yakafike mbele zako, ili unirehemu na hasira yako na ghadhabu yako iondoke juu yangu na familia yangu.
Hajiachilie binafsi mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana ambapo kusimama mbele za Bwana kwa toba. Iko rehema ya Mungu katika jioni ya leo. Hebu jiachilie kwa Mungu aliye hai. Nenda kaachilie toba mbele za Mungu. Nenda kaachilie toba mbele za Mungu. Kaachilie toba mbele za Mungu. Achilia toba mbele za Mungu. Hii ni saa yako binafsi. Mungu ameachilia chakula cha mashujaa. Ni chakula cha mashujaa. Ni saa kujiachilia mbele za Bwana. Ni saa kuachilia moyo wa toba.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako e Bwana, katika damu ya Yesu ninasogea mbele zako Mtakatifu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya misingi
Mungu anasubiri toba yako. Mungu anaangalia toba yako. Haijalishi umefanyika maovu kiwango gani, haijalishi umefanyika machukizo kiwango gani, Mungu anaangalia toba yako. Vuta picha ya mume wako, vuta picha ya ukoo wako, yale maisha yaliyofanyika yanadai maisha yako, yale maisha yanadai maisha yako.
katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu ninasogea mbele zako tena nikiomba toba na rehema kwa ajili ya agano la zinaa.
Hebu jiachilie kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, achilia toba mbele za Mungu aliye hai, achilia toba mbele za Bwana.
Ninasogea mbele zako na damu ya Yesu, ninaiachilia e Bwana juu ya nafsi yangu, ninaiachilia damu yako juu ya nafsi yangu, ninaiachilia damu yako juu ya nafsi yangu, ninaiachilia damu yako juu ya nafsi yangu, pale ambapo nimefungwa kihalali, pale ambapo maisha yangu yameharibiwa e Bwana kwa ajili ya zinaa, pale ambapo ndoa yangu imeharibiwa kwa ajili ya zinaa, pale ambapo afya yangu imepigwa kwa ajili ya zinaa, pale ambapo mfalme wa mbingu na nchi nimepata athari kwa ajili ya adhabu, ninajinyenyekesha mbele zako jioni ya leo.
Jimimine mwanamke, jimimine mwanaume, achilia toba mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nimetenda dhambi. Ee Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili ya kusanyiko hili. Ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumetenda maasi, ni kweli tumetenda machukizo, ni kweli tumetenda dhambi. Hasira yako inatukalia, ghadhabu yako inatukalia. Ni kweli tunapita kwenye adhabu yako, ni kweli tunapita kwenye adhabu yako, ni kweli tunapatilizwa na hasira yako, ni kweli tunapatilizwa na hasira yako. Lakini leo tunaomba toba, tunaomba rehema.
Ninaomba ukumbuke rehema katika ghadhabu.
Leo tunaomba toba, tunaomba rehema. Jimina kwa Bwana, jimina kwa Bwana.
Kumbuka rehema katika ghadhabu yako.
Ee Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Kumbuka rehema katika ghadhabu yako.
Ee Mungu, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba damu ya Yesu iwe fidia.
Katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Ninaachilia damu ya Yesu iwe fidia. Ninaachilia damu ya Yesu iwe fidia. Ninaachilia damu ya Yesu iwe fidia. Ni kweli Bwana tumetenda dhambi mbele zako.
Kumbuka rehema kwa ajili ya familia hizi, kumbuka rehema kwa ajili ya hii familia, kumbuka rehema kwa wasikilizaji wanaofuatilia YouTube, kumbuka rehema wanaofuatilia Facebook.
Ni kweli Bwana tumetenda dhambi mbele zako. Mimi pamoja na baba zangu tumetenda dhambi. Mimi pamoja na mama zangu tumetenda dhambi.
Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Tangu kizazi cha kwanza na kizazi cha nne tumetenda dhambi, e Bwana, mbele zako.
Ni kweli tumetenda maovu, ni kweli tumetenda machukizo, ni kweli tumefanya maasi, ni kweli tumefanya maovu mengi, ni kweli tumefanya machukizo mengi.
Tumefanya zinaa. Tunaomba mfalme wa mbingu na nchi ukumbuke rehema katika ghadhabu, maana iko adhabu juu yangu inanifuata, iko adhabu juu yangu.
Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tuachilie, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tuachilie, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tuachilie, Baba tuachilie, Baba turehemu, Mungu aliye hai, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba turehemu, Baba tuachilie, Baba tuachilie.
E Mungu uliye hai, ninasogea mbele zako. Hii ni jioni ambayo inahitaji rehema zako tena. Hii ni jioni ambayo Baba ninasogea mbele zako nikiomba ukumbuke rehema katika ghadhabu. Naomba ukumbuke rehema katika ghadhabu. Naomba ukumbuke rehema katika ghadhabu, maana Mungu unaachilia mapatilizo, Mungu unaachilia adhabu pale ambapo nimetenda dhambi, pale ambapo nimetenda dhambi, iko ghadhabu iko juu yangu, kuna mapatilizo e Bwana yako juu yangu, nami ninaungama dhambi yangu na uovu wangu, ninaungama uovu wa baba zangu na mama zangu tangu kizazi cha kwanza na kizazi cha nne, tulipoenda kinyume na mapenzi yako.
Ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumetenda uasi, ni kweli tumetenda machukizo, ni kweli tumetenda maasi, ni kweli tumetenda machukizo mengi. Baba, katika ghadhabu, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Baba, naiachilia damu ya Yesu. Baba, naiachilia damu ya Yesu.
Ni kweli tumetenda maovu, ni kweli tumetenda maasi, ni kweli tumetenda machukizo mengi.
Baba, naiachilia damu ya Yesu ikaweze kuwa fidia.
Oh, katika damu ya Yesu, katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Naiachilia damu ya Yesu iwe fidia. Naiachilia damu ya Yesu iwe fidia juu ya ndoa niliyo nayo. Naachilia damu ya Yesu iwe fidia.
Oh, katika ghadhabu kumbuka rehema.
Naachilia damu ya Yesu iwe fidia juu ya mapatilizo ya magonjwa.
Hebu nisikilizeni, ninaomba wamama wanaosikia mzigo kuomba waweke wakae mstari wa mbele. Biblia inasema Piteni wanawake wastadi wakuomboleza katuomboleze, maana mauti inachungulia madirishani. Naomba wamama wapite hapa mbele, ambao natamani ulie mbele za Bwana kwa ajili ya hiki kizazi, ulie kwa ajili ya familia yako. Hebu sogeni wamama hapa mbele mlioko hapa, kuna mkogo Mungu anataka iachilie. Wamama hamjanielewa, sina leo ya kipare. Wamama mlioko hapa, sogeni hapa mbele, mlie kwa ajili ya kizazi chenu, mlie kwa ajili ya mabinti zenu. Biblia inasema nilete wanawake waliostadi wakuomboleza wakatuombolezee, maana mauti inachungulia madirishani. Mungu aliye hai akuwekee mzigo ndani unaposogea hapa mbele. Hebu jiachilie kwa Bwana. Yuko nguvu ya Mungu anataka achilie maombolezo ndani yako, ukaomboleze kwa ajili ya mabinti zako, uomboleze kwa ajili ya watoto wako, uomboleze kwa ajili ya waume zako. Kwa maana wanaume wanakufa kuliko wanawake, ni kwa sababu tumewasahau akina waume zenu, lakini tumeona mabinti wanateseka, lakini kwa sababu ya mama na baba. Hebu wanawake sikilizeni, hebu jiachieni kwa Bwana, hebu ombolezeni mbele za Bwana. Mungu aliye hai asiweke mzigo ndani yako. Hapo vuta picha mabinti zako, vuta picha mabinti walioko mtaani waliopigwa na zinaa, wanalia usiku na mchana, lakini kuna adhabu ambayo si ya kwao, iko adhabu ambayo si ya kwao. Mungu aliye hai aweke mzigo. Hebu jiachieni kwa Bwana, ombolezeni mbele za Bwana. Ukisikia na kuja machozi, hebu achilie. Ukisikia Bwana weka kulia ndani yako, hebu achilia toba mbele za Bwana. Wamama mlioko hapa, acheni toba mbele za Bwana, acheni toba. Ukisikia kupiga magoti, piga tu magoti. Ukisikia kupiga magoti ndani, unaweza kupiga magoti. Ukisikia kulia, hebu mwambie Bwana, tuko hapa tunalia kwa ajili ya ndoa, tunalia kwa ajili ya watoto wetu, maana ghadhabu yako inakaa juu ya watoto wetu, ghadhabu yako iko juu ya kizazi hiki, yakawapotelezo ya zinaa yanapiga uzao. Hebu jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, omboleza mbele za Mungu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasogea mbele zako mfalme wa mbingu na nchi.
Chemera kwa Bwana, iko nguvu ya toba, iko nguvu ya maombolezo, iko nguvu ya maombolezo, ipo nguvu ya maombolezo, ipo nguvu ya maombolezo.
Ni kweli Bwana, umelituma neno lako lipate kuniponya katika maangamizi. Nami nasimama kama kuhani mbele zako siku ya leo.
Hebu jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana.
Nasimama kama kuhani mbele zako siku ya leo. Baba, ninabeba familia, e Bwana, ninabeba kizazi mbele zako jioni ya leo. Baba, ninapiga na magoti mbele zako jioni ya leo.
Mungu aliye hai, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya kizazi hiki, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Baba, haya ni machozi ambayo yanachuruzika mbele zako jioni ya leo.
E Bwana, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya familia, wako watoto wetu wako mitaani.
Baba, haya ni machozi ya wanawake ambao wanalia kwa ajili ya uzao, wanalia kwa ajili ya uzao, wanalia kwa ajili ya uzao.
E Bwana, wanalia na dhambi sio yao, makosa sio yao, lakini leo wamepigwa adhabu yako.
Mungu, achilia roho ya neema na maombi. Baba, achilia roho ya neema na maombi. Baba, achilia roho ya neema na maombi. Achilia roho ya neema na maombi juu ya wanawake hawa ambao Bwana wamesogea kwenye madhabahu.
Mauti inachungulia madirishani, mauti inachungulia madirishani, mauti inachungulia madirishani, mauti inachungulia madirishani.
Roho ya neema na maombi iwe juu yako mwanamke. Roho ya neema na maombi iwe juu yako mwanamke.
Ni kwa sababu ya ghadhabu, ni sababu ya ghadhabu yako, ni kwa sababu ya ghadhabu, ni sababu ya ghadhabu, ni sababu ya ghadhabu.
Machozi yako, macho yako yachuruzike machozi, macho yako yachuruzike machozi, macho yako yachuruzike machozi.
Mwanamke omboleza kwa Bwana. Biblia inasema mkapitie wanawake waliostadi wakituomboleza, maana mauti inachungulia madirishani, mauti inachungulia madirishani, itake kuingia, itukatalie, itukatalie.
Ewe mwanamke, piga kelele mbele za Bwana jioni ya leo. Ewe mwanamke, piga kelele mbele za Bwana jioni ya leo. Vuta picha ya watoto wako, vuta picha ya ndoa ulionayo, vuta picha ya ndoa ambazo ziko kanisani, vuta picha ya ndoa ambazo ziko kwenye mtaa ambao unaishi, vuta picha ambayo unaiona kwa mume wako, vuta picha ambayo unaiona kwa shemeji yako, vuta picha ambayo unaiona kwa baba yako aliyekuzaa, vuta picha ambayo unaiona kwa mama aliyekuzaa.
Iko mauti kwenye malango yako, iko mauti kwenye malango, iko mauti kwenye malango yako, iko mauti inachungulia kwenye malango. Oh, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana.
Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana. Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana. Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana.
Ni saa ya kulia, ni saa ya kuomboleza, ni saa ya kulia, ni saa ya kuomboleza, ni saa ya kulia, ni saa ya kuomboleza mbele za Bwana.
Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana. Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana. Iko neema jioni ya leo, iko neema jioni ya leo, iko neema jioni ya leo.
Iko mauti, iko mauti inachungulia dirishani.
Bwana ametujilia wanawake, Bwana ametujilia wanawake.
Oh, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana. Mwanamke, jiachilie mbele za Bwana.
Ni kale tumefanya uovu, ni kale tumefanya uovu, ni kale tumekuacha Mungu aliye hai, ni kale tumekuacha Bwana, ni kale tumekuacha Bwana, ni kale tumekuacha.
Fungua moyo wako mbele za Bwana. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tukawekea Mungu mikono, tukatolea sadaka, tukarusha mapato yetu kwenye familia zetu, tunarusa mapato yetu, tunaachilia matakatifu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasogea mbele zako Mtakatifu. Tunasogea mbele zako Mtakatifu. Wako wanawake wengi wameachwa ni wajane Bwana.
Ghadhabu yako inatupania na watoto wetu, ghadhabu yako inatupania na uzao wetu.
Wako wanawake wameachwa ni wajane, wanahangaika na watoto, wanahangaika na familia,
Watoto wanalia, watu
Baba, tuko hapa tukiomba rehema katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Lia kwa ajili ya uzao wako, lia kwa ajili ya uzao wako, lia kwa ajili ya uzao wako, lia kwa ajili ya familia yako, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana.
Roho Mtakatifu, utubebe wa mama. Roho Mtakatifu, tuinue wanawake, tuinue wanawake, tuinue wanawake, tuinue wanawake, tujue kuomba Bwana, tujue kuomba Bwana.
Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tusamehe, Baba turehemu, Baba tusamehe. Tumetenda uovu, tumetenda machukizo, tumetenda maovu, tumetenda machukizo.
Roho Mtakatifu, leo mwanamke aliyeko hapa, leo mwanamke aliyeko hapa, leo yule mwanamke ambaye anahisi ukame, anahisi jangwa, hawezi kuomba, roho ya rehema na maombi naiachilia juu ya huyu mwanamke, naiachilia juu ya mwanamke.
Ee Baba, nyumba zetu zimejaa ghadhabu yako, familia zetu zimejaa ghadhabu yako, familia zetu zimejaa ghadhabu yako. Hakika ghadhabu, kumbuka rehema.
Kuna macho ambayo yamekuwa ni makavu, hayachuruziki machozi.
Hakika ghadhabu, kumbuka rehema. Hakika ghadhabu, kumbuka rehema.
Naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu.
Hakika ghadhabu, hakika ghadhabu, kumbuka rehema. Urehemu e Bwana, turehemu kwa ajili ya hasira yako. Tumelipia adhabu ya baba, imelipia adhabu ya mama, imelipia adhabu ya mama, imelipia adhabu ya baba, imelipia adhabu ya mama, imelipia ghadhabu ya babu.
Iwe fidia juu yetu, iwe fidia juu yetu, iwe fidia juu yetu, iwe fidia juu yetu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Lakini leo tunaomba rehema, tunaomba mapatilizo ambayo yametupiga na watoto, mapatilizo ambayo yametupiga na uzao.
Baba, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba tusamehe, maana ndoa zetu ziko katika mazingira tata, ndoa zetu ziko kwenye mazingira tata, ndoa zetu ziko kwenye mazingira magumu, katika jina la Yesu.
Leo tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema. Hakika ghadhabu, kumbuka rehema. Hakika ghadhabu, kumbuka rehema.
Na watoto wetu Bwana wapo kwenye hatia ngumu, na watoto wetu Bwana wapo kwenye mapatilizo.
Ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli tumetenda uovu. Achilia maombi, achilia ombi, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba.
Tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu, tunaachilia damu Yesu kwa ajili ya kizazi, tunaachilia damu Yesu kwa ajili ya wajukuu zetu, tunaachilia damu Yesu kwa ajili ya vitukuu vyetu.
Katika ghadhabu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Bwana tukumbuke, Bwana utusamehe, Bwana utukumbuke, Bwana utusamehe.
Katika ghadhabu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu, kumbuka rehema.
Kumbuka ye Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana, usitukasirikie, usituadhibu Bwana, usitupatilize Bwana.
Katika ghadhabu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu, kumbuka rehema. Usituadhibu kwa ajili ya baba zetu, usituadhibu kwa ajili ya mama zetu.
Tunatubu hiyo dhambi, tunatubu hiyo dhambi, tunatubu hiyo dhambi, tunatubu hiyo dhambi, tunatubu hiyo dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaomba toba ajili ya uovu, tunaomba toba ajili ya mapatilizo, tunaomba toba, tunaomba rehema. Hakika ghadhabu, kumbuka rehema.
Weka mkono kwenye tumbo lako mwanamke, weka mkono kwenye tumbo, weka mkono kwenye tumbo, bandika mkono kwenye tumbo lako mwenyewe. Wakati unaendelea kuomba, endelea kuomba juu ya uzao wako, endelea kuomba kwa ajili ya uzao wako, endelea kuomba kwa ajili ya uzao wako. Vuta picha ya ndoa ulionayo, vuta picha ya ndoa baba yako na mama yako, vuta picha babu yako na bibi yako jinsi zilivyo. Na usiposimama leo, ndivyo watoto wako wanaenda kupita. Usiposimama leo, wajukuu zako ndivyo wanavyoenda kupita. Tumejifunza nguvu ya mapatilizo, tumejifunza adhabu inavyoweza kutembea kwa vizazi vinne. Nenda mbele za Bwana, omba toba kwa ajili ya uzao wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, nimeshika hili tumbo, Baba, nimeshika hili tumbo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba toba kwa ajili ya uzao, tunaomba toba kwa ajili ya uzao.
Hili tumbo linawakilisha uzao wangu, hili tumbo linawakilisha uzao wangu. Ni kweli Bwana, nimepita kwenye hatia ngumu, ni kweli nimepita kwenye adhabu ngumu, nimepita kwenye mapatilizo magumu, e Bwana, na hayo ni mapatilizo ya zinaa, na hayo ni mapatilizo ya zinaa, e Bwana.
Ni kweli Bwana, ni kweli tunastahili hasira yako, ni kweli tunastahili ghadhabu. Watoto wetu Bwana tunawaweka kwenye zinaa na tunawapatiliza kwenye uzao wangu. Na ninaomba toba, naomba rehema, ninaomba toba, naomba msamaha, ninaomba toba na kuomba Mungu rehema, ninaomba toba kwa ajili ya uzao wangu, ninaomba toba kwa ajili ya uzao.
Ninasema mbele zako siku ya leo, ninaomba Bwana wa uzima, wewe uliyenituma hili neno jioni ya leo, ili unitoe katika maangamizi, ili unitoe katika adhabu, ili unitoe katika mapatilizo.
Ipo ghadhabu juu ya uzao wangu, ipo ghadhabu kwa ajili ya watoto wangu.
Nimegusa hili tumbo kwa imani, nimegusa hili tumbo kwa imani.
Na ninaomba toba, naomba rehema, ninaomba toba, naomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya uzao wangu, ule uzao ambao ghadhabu yako inapatiliza uzao, ule unapatiliza kwa ajili ya uzao.
Ninaamini kwa nguvu ya damu ya Yesu, ninaamini kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya mzaliwa wangu wa kwanza, naomba toba kwa ajili ya mzaliwa wangu wa pili, naomba toba kwa ajili ya mzaliwa wangu wa tatu na mzaliwa wa nne na hata wa mwisho.
Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba toba ajili ya Baba ya vizazi vyangu Bwana.
Baba, ninaomba toba kwa ajili ya wajukuu zangu, ninaomba toba kwa ajili ya vitukuu vyangu. E Baba, ninasimama kama kuhani, nasimama kama kuhani, nasimama kama kuhani.
Ipo ghadhabu kwenye vizazi, ipo ghadhabu kwenye vizazi, ipo ghadhabu kwenye vizazi, ipo ghadhabu yako kwenye vizazi vyetu, ipo ghadhabu yako Mungu kwenye vizazi vyetu.
Uzao wangu usipite kwenye njia ambayo mimi nimepita, uzao wangu usipite kwenye njia ambayo amepita babu yangu alipopita, uzao wangu usipite hapo.
Baba, tunaomba toba leo, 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 tunaomba toba leo.
Wajukuu zangu Bwana wasipite kwenye njia ambayo bibi yangu amepitia, kwenye agano la zinaa, kwenye agano la zinaa, kwenye agano la zinaa.
Katika ghadhabu, kumbuka rehema, iachilie kwa Bwana.
Ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Amen.
katika jina la Yesu.